Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Taarifa mbaya nyingine tena ambayo imelikumba taifa ama imeikumba tena tasnia ya habari hapa nyumbani nchini Tanzania ni kifo cha Dr. Reginald Mengi ambacho kimetokea alfajiri ya leo. Kwa mujibu wa taarifa za awali, inasemekana kwamba amefariki dunia akiwa pale nchini Dubai. Hizo ni taarifa za awali kabisa ambazo zimeweza kutolewa kuhusiana na kifo ama kuhusiana na msiba wa Dr. Reginald Mengi, lakini baadhi ya viongozi na watu mbalimbali ambao wameandika ujumbe kwenda kwa familia nzima, lakini pia kwenda kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Kama ambavyo unafahamu, Dr. Reginald Mengi ni mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP ambayo inamiliki vitu vingi sana pale ndani yake. Sasa moja kati ya viongozi ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter alitwiti mapema sana leo na akaandika hivi: nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Poleni wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara. Huo ni ujumbe ambao Daktari John Pombe Magufuli alitwiti kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter baada ya kupata taarifa ama baada ya kuambiwa taarifa kuhusiana na kifo cha Dr. Reginald Mengi ambacho kimetokea alfajiri ya leo pale nchini Dubai. Taarifa zaidi bado tunazidi kufuatilia, lakini hizo ni taarifa za awali ambazo ndizo zipo mpaka sasa hivi. Bado tunazidi kufuatilia nini chanzo cha kifo cha Mengi, lakini pia na vitu vingine ambavyo vinahusika na taarifa hii. Vyote tutahakikisha kwamba tunakuletea na unaweza kufahamu kwa undani zaidi kwa kuhusiana na taarifa hii. Cha msingi wewe baki na sisi, na ili zikufikie basi jiunge na sisi kwa kusubscribe. Basi taarifa hizi zitakapotoka tutahakikisha kwamba tunaku-update na wewe unaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea na utaratibu umekaa vipi na vitu vingine vyote ambavyo vipo na vinaendelea kwa sasa hivi. Voice Kitaa TV, Dundee TV, tunatoa pole kwa familia, ndugu jamaa pamoja na marafiki, lakini pia kwa taifa kwa ujumla kwa msiba huu ambao ni mkubwa tena kwa tasnia ya habari. Naweza kusema hivyo kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walikuwa na mchango pia kwenye tasnia hii ya habari, lakini pia hata kwenye kuleta maendeleo katika jamii ama katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tumeweza kupoteza mtu muhimu sana, lakini tukumbuke kwamba kifo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu na kila nafsi itaonja umauti. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi Dr. Reginald Mengi. Njia yetu ni moja, ipo siku na sisi tutafuatia. Baki na sisi.